Mbunge wa jimbo la Dodoma mjini ambaye pia ni naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa Anthony Mavunde ameongoza zoezi la uanzishwaji wa ujenzi wa shule ya msingi kata ya Kilimani ikiwa ni katika utekelezaji wa ahadi zake kwenye swala zima la elimu. Wananchi kata ya Kilimani wameishukuru serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuunga mkono ofisi ya mbunge kutatua changamoto ya elimu hususan kwa watoto wadogo kutembea umbali mrefu kufuata elimu. Mimi naitwa Rami Ramsey. Kwa updates kama hizi usiache kusubscribe, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram ambazo tunatumia kama Ngasa TV Dodoma, lakini pia Bosi Ngasa Dodoma.
Ndugu zangu wananchi, kwanza kabisa nichukue fursa hii kuwashukuruni sana kwa kujitokeza kwenu kuja kushuhudia jambo la kihistoria. Kata yetu tangu iumbwe na iundwe haijawahi kuwa na shule ya msingi wala sekondari. Watoto wetu wanatoka kwenda kwenye kata tofauti tofauti. Hii imekuwa ni kilio cha wananchi wa kata ya Kilimani kwa muda mrefu, na tulikuja hapa tukafanya usafi eneo hili na tukatoa ahadi ya kwamba tutajenga shule ya msingi ya kuwafanya watoto wetu wasitembee umbali mrefu, wasomee hapa hapa. Ndugu zangu, nataka nichukue fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba anatuunga mkono, na katika dhamira yetu hii serikali imetusaidia katika hatua ya kwanza. Tunaanza na ujenzi wa madarasa mawili ambayo fedha zake zitaingia si zaidi ya wiki moja inayokuja. Kwa hiyo ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili, madarasa mawili yatakuwepo hapa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini na mimi pia niliwaahidi kama mbunge nitaongeza darasa langu moja. Kwa hiyo tutakuwa na madarasa matatu hapa kabla ya mwezi wa 12. Tutakuwa na madarasa matatu ili sasa wale watoto wadogo tuone utaratibu waanze kusomea huku huku, wasitembee umbali mrefu. Ndugu zanguni, nichukue fursa hii kuendelea kuwaomba kuiunga mkono serikali na sisi viongozi wenu katika kuwaletea maendeleo. Hili ni la kwanza, lakini tutahakikisha kata ya Kilimani inapata huduma zote za kimsingi kama maeneo mengine, kuanzia katika zahanati, sekondari na msingi pia, ambao ndo kazi tunaifanya hapa. Kwa hiyo niwaombe muendelee kutupa ushirikiano, tutakuwa pamoja kuhakikisha kwamba kata yetu inaendelea kukua kwa kasi kubwa sana. Baada ya kuyasema haya, niwashukuruni sana, asanteni sana. Nafikiri tutakutana tena wakati tunazindua madarasa haya, watoto waanze kusoma. Imekuwa ni ndoto, leo ndoto imekuwa kweli. Mama Samia oye! CCM oye! Ndugu zangu, asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana, nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Neema Petro Mwaluko. Mimi ni diwani wa kata hii ya Kilimani, kata ambayo ina mitaa minne. Na kama mnavyoona leo tuko hapa kwa ajili ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kata hii ya Kilimani ni kata ambayo ilikuwa haina shule ya msingi wala shule ya sekondari. Lakini kupitia upimaji uliofanyika mwaka juzi tuliweza kutenga maeneo kwa ajili ya huduma za jamii. Kwa hiyo leo tuko hapa katika eneo mojawapo kati ya yale maeneo ambayo tuliyatenga kwa ajili ya huduma za jamii. Tuliahidi kwamba tutatekeleza kwa maana ya sekta ya elimu. Namshukuru sana Mheshimiwa mbunge, alitoa ahadi hiyo katika uchaguzi wa 2020, pamoja na mimi Mheshimiwa diwani nilitoa ahadi hiyo kwa maana ya kutafuta maeneo kwa ajili ya kutoa huduma za jamii. Kwa hiyo tunawashukuru sana leo, Mungu amejalia zoezi kama mnavyoliona, tumeanza kuchimba msingi kwa ajili ya kusaidia elimu ya msingi. Watoto wetu wanaenda katika shule za mbali, lakini leo hii tunataka tufanye watoto wetu wasitembee umbali mrefu kufikia huduma ya elimu. Kwa hiyo tunashukuru sana kama kata ya Kilimani, tuna furaha kubwa sana kwa sababu hakuna kitu kizuri kama kutekeleza ilani na kutimiza yale ambayo tuliwaahidi wananchi. Kwa hiyo nashukuru sana, leo hili zoezi linaendelea. Kwa hiyo tunaamini huduma za jamii zitakuwa karibu na wananchi na tutakuwa tumetekeleza ile ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa maana ya huduma za elimu, afya pamoja na vitu vingine.
Kwa majina naitwa Swaumu Mohamed.
Nafurahi Mama Samia ametujengea madarasa kwa sababu tulikuwa tunatembea umbali mrefu, na mimi kama mimi nitasoma kwa bidii kwa sababu madarasa yetu yatakuwa karibu, na namshukuru bibi yetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Kwa jina naitwa Vumilia Juma, nakaa mtaa wa Chinyoya. Kwa kweli mimi na furaha sana kubwa sana. Sijui huyu mbunge nimpe nini na tumpe nini, kwa sababu tazama, sisi tuko huku juu, watoto wanatoka urefu Mazengo, Kilimani, na Kilimani pia kuna mabarabara mengi. Lakini sasa kwa sababu huyu ni mbunge, kaona kwamba sisi na yeye ana uchungu na sisi wazazi tuna uchungu, katutengenezea kwamba madarasa humu. Kwa hiyo tunapenda kushukuru sana, Mungu ambariki.
Kwa majina naitwa Engineer Mbilo. Mimi ni fundi ambao nitahusika na ujenzi wa shule ya msingi Chinyoyo. Hii ni shule ambayo inajengwa na Mheshimiwa Mavunde na pia ni naibu waziri wa kilimo. Kwa kweli kama mlivyosikia wananchi, shule hizi inajengwa kwa nguvu za mbunge na fedha toka serikalini. Kwa hiyo kama sisi wananchi tunapaswa kumshukuru sana kwa sababu wanafunzi walikuwa wanatoka umbali mrefu sana kutafuta elimu, na hakuna uwekezaji mzuri wa elimu kama kuwekeza kwenye ujenzi wa shule. Kwa kweli tunamshukuru, na pia kwa niaba ya mafundi wangu nawashukuru kupitia mbunge mafundi wanapata riziki, wanaenda kuishi na ndugu zao baada ya kwenda kuwa vibaka na kwenda kuiba. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mheshimiwa mbunge, namshukuru Mama Samia kwa kuona michango na jitihada za wanafunzi ili waje kuwa marais baadaye na waje kuwa kina Mavunde baadaye. Kwa hiyo tunawashukuru sana, pia nawashukuru wananchi kwa kujitokeza kumpokea mbunge. CCM oye! Mavunde oye! Mama Samia oye! Injinia Mbilo oye!